Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, na tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo, kwa wakati huu na kwa njia ya kipekee Mungu ametufikisha kwenye kipindi kingine cha mwaka wa kanisa ambacho ni kipindi cha Kwaresma. Tunaanza na Jumatano ya Majivu na tunaanza safari ambayo itafika kilele chake kwenye Pasaka. Kwenye huu msimu tuko na vipengele vitatu: kusali, kufunga na kutoa sadaka. Naomba wana Padre Pio, katika udogo wetu, katika kikundi chetu cha sala, kila mmoja wetu jipange kwenye kufunga, kwenye kusali, kwenye kutoa sadaka. Tunataka hiki kipindi cha Kwaresma kiwe kipindi cha tofauti katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuendelee kupata nguvu, amani na neema nyingi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ni 58. Tutasoma kuanzia mstari wa 3 hadi wa 9. Nyinyi mnaniuliza, mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mbona tunajinyenyekeza lakini wewe hujali? Ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyikazi wenu. Mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Mkifunga namna hiyo, maombi yenu hayatafika kwangu juu. Mfungapo nyinyi mnajitaabisha, mnaviinamisha vichwa vyenu kama unyasi na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnaouita mfungo? Je, hiyo ni siku inayokubaliwa nami? La, mfungo ninaotaka mimi ni huu: kuwafungulia waliofungwa bila haki, kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachia huru wanaokandamizwa na kuvunjilia mbali udhalimu wote. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Mkifanya hivyo, mtang'ara kama pambazuko. Mkiwa wagonjwa, mtapona haraka. Matendo yenu mema yatawatangulia, nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu. Ndipo mtakapoomba, nami Mwenyezi Mungu nitawaitikia. Mtalia kwa sauti kuomba msaada, nami nitajibu, niko hapa. Kama mkiondoa dhuluma kati yenu, mkiacha kudharau wengine na kusema maovu, mkiwapa chakula kwa ukarimu wenye njaa, mkitosheleza mahitaji ya wenye dhiki, mwanga utawaangazia nyakati za giza, giza lenyu litakuwa kama mchana. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mfungo ninaotaka mimi ni huu. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa unasikia watu tunasema, watu wanasema tunafunga. Tunaanza kipindi cha Kwaresma, kutakuwa na mfungo, ninafunga, unafunga, tunafunga. Lakini kumbe kuna kila ambacho nitakana tufanye zaidi, au kuna kitu kipengele fulani ambacho nitakana kiandamane na mfungo wetu Ndio mfungo wetu uweze kuleta baraka. Ndio mfungo wetu uweze kutuletea mazuri. Ndio mfungo wetu uweze kutuletea neema kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna aina ya mfungo fulani ambao Mungu anahitaji. Pengine umekuwa ukifunga kwa sababu watu wanafunga. Pengine ulikuwa unafunga ili watu wakuone. Pengine ulikuwa unafunga ila hali mambo msingi ya kuinua maisha ya watu hauyaangalii. Ulikuwa unafunga ili upate nguvu za kuendelea kudhulumu watu. Kwamba mfungo unakosa kipengele muhimu cha kukutana na Mwenyezi Mungu. Nakosa vipengele muhimu za mimi na wewe kukutana na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mfungo inafaa utuunganishe na Mungu. Mfungo inafaa utuunganishe na Mungu. Kwa hivyo kila tunapojiandaa kuanza huu mfungo, hii kipindi cha Kwaresma, nataka uingie katika mfungo na vipengele vizuri vya Kikristo, uunganike na Mwenyezi Mungu, ufuate. Kuna mfungo ambao anahitaji, ndio huu. Nataka tuone ni upi ambao Mungu anataka tufuate. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi, neno la Mungu limesema hivi, nyinyi mnaulizana mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mimi na wewe tunaulizana mbona tunafunga lakini huyu Mungu haoni? Mbona tunajinyenyekeza lakini wewe hujali? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyikazi wenu. Kwamba tunafunga tunajifurahisha. Tunataka tufunge kwa ajili ya matumizi yetu. Ukifunga kitu fulani, kwa mfano nimefunga sili nyama leo. Hiyo nyama hausemi sasa nitakula kesho. Ungekula tu basi sahau. Unasema nimefunga hii ili nisaidie huyu ambaye hajiwezi. Sasa mara nyingi kwa sababu tumefunga ni kama tunakusanya vyakula tutazikula baadaye, ama tunahifadhi mali tutaitumia nini baadaye. Huo sio mfungo mzuri. Inafanya tutauliza Mungu, mbona hatuoni? Hatuwezi kuona mabadiliko. Mungu hawezi kupokea huu mfungo wa aina kama hiyo. Jiulize, je, mbona ninafunga? Je, mbona ninafunga? Lengo lako kuu la kufunga ni nini? Lengo lako kuu la kuingia kwenye mfungo ni nini? Inafaa lengo lako kuu la kuingia katika mfungo ni kuunganika na Mwenyezi Mungu na pia kupitia hiyo njia ya mfungo kuinua maisha ya watu wengine, sio kuwanyanyasa.
Watu tunafunga kwa kutafuta tu furaha zetu, lakini sio maisha ya watu wengine ifanye nini? Iweze kuinuka. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hataki hiyo. Neno la Mungu linaendelea kusema mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Uko kwenye mfungo lakini wewe ndio unasengenya, wewe ndio unagombana, wewe ndio unatangaza sijui nini, wewe ndio uko na hila, hautakii watu wengine mambo mazuri. Hata ukisaidia mtu inakuuma, na unasema uko kwenye mfungo. Kuna mizozo, watu hawataki kusameana. Hataki kubadilisha maisha. Hataki kuishi maisha ambayo itamtukuza Mungu. Ila hali wamefanya nini? Wamefunga. Mmekosana na ndugu na dada zako, mtaki kusameana. Na wewe unaendelea tu kufunga. Kula tu chakula jamani. Usijisumbue. Usijisumbue. Na neno la Mungu linasema mkifunga namna hiyo maombi yenu hayatafika kwangu juu. Kama Mungu anasema hivyo. Kwa hivyo ni maombi ya watu wachache inafika juu, kwa sababu watu wengi wanakaa kwenye mfungo lakini bado wameshikilia mambo ya ulimwengu. Lakini bado wanafuatilia mambo ya ulimwengu. Lakini bado wananyanyasa watu, wanachukua mali za watu. Mali za watu zinachukuliwa, wanadhulumu yatima, wanadhulumu wajane. Watu wako na wafanyakazi lakini hawezi walipa mshahara mzuri, hawezi walipa kulingana na kazi ambayo wanakufanyia. Dhuluma, dhuluma baada ya dhuluma. Tumsifu Yesu Kristo. Dhuluma baada ya nini? Ya dhuluma. Dhuluma baada ya nini? Ya dhuluma. Kukandamiza wafanyikazi wenu. Jiulize, pengine uko na mfanyikazi au pengine umewahi kuwa na mfanyikazi. Je, ulimtendea haki? Pengine ulichukua mtoto wa ndugu yako au dada yako ama nani ama mtoto yatima kule kijijini ukamleta mjini kwamba nitakuwa nakulipa pia nitakupeleka shule. Hata shule yenyewe aliyeienda, hata chakula anakula, mahitaji ya kibinadamu anapata. Kama ni msichana unamnunulia vitu za wasichana, ama anakaa tu achafuke achafukie tu kwa watu. Ama ukimnunulia lazima umkate kwa mshahara. Nilikununulia pads, sasa lazima nikate 1000, nikate 200, nikate 500 kwa mshahara. Yaani huwezi msaidia hata kidogo. Tunakandamiza nani? Wakina nani? Wafanyikazi wetu. Alafu huku tunasema tunafunga. Haya maombi haiendi mbele zake Mwenyezi Mungu. Haya maombi hayafiki kwa Mungu.
Neno la Mungu linasema, mfungapo nyinyi mnajitaabisha, mnavinamisha vichwa vyenu kama unyasi na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnaouita mfungo? Je, hiyo ni siku inayokubaliwa nami? Tumsifu Yesu Kristo. Hizi vitu ambazo zimetajwa ni vitu za nje. Mara nyingi tunakuwa na drama nyingi, vitu za nje. Huku nje watu watakunja uso, wengine utaona wamebeba rosari kubwa, wengine utaona wako kwa grote ya Maria wamekaa hapo, lakini mambo ya moyo ya ndani wamejihurumia, yaani wanakaa kihuruma huruma, lakini mambo msingi ya moyo hawayashughulikii hata kidogo. Hawayashughulikii hata kidogo. Je, vile umekunja hivyo uso ndio vile moyo umekunjikana? Au unataka tu kuinje kuonekana? Nataka uonekane tu umebeba Biblia. Nataka uonekane tu umebeba rosari. Nataka uonekane tu umefanya nini? Je, unasali? Je, moyo wako uko after the good, mambo mazuri? Tunataka mambo mazuri. Tunaomba vitu vizuri. Tunaomba Mungu. Tusio tu watu wa nje wa kuonesha tu huku nje, ila hali kwenye moyo sisi ni watu wabaya sana. Tunataka mfungo ambao utakubalika na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu mwenyewe anasema hivi, la, mfungo ninaotaka mimi ni huu. Mnisikilize vizuri sana wana Padre Pio. Kumbe kuna aina ya mfungo ambayo Mungu anataka. Vile tunaingia katika mfungo wetu wa Kwaresma, Mungu anatarajia kuona nini? Anatarajia ni mfungo wa gani? Mfungo ambao kuwafungulia waliofungwa bila haki. Kuna watu wengi ambao wanapitia maisha magumu, wako kwenye vifungo, lakini ni kudhulumiwa, hawajakosa. Inafaa tuwafungue. Inafaa tuwafungue. Inafaa tuwafungue. Inafaa tuwafungue. Kama umefunga mtu katika moyo wako, kama hujasamehe mtu, msamehe. Usimalize kipindi cha Kwaresma kama bado umebebana na mtu katika moyo wako. Kuziondoa kamba za utumwa. Hakuna haja ya kunyanyasa watu. Jamani, kuna watu wanaweza amua kutunyanyasa. Hata kile ambacho ni chako wanakichukua. Hata kile ambacho kinajulikana ni chako watafanya nini? Watakichukua. Sasa kamba za utumwa, kutumikisha watu, kufanya watu wakae maisha magumu, kufanya watu wakae katika maisha ambayo sio mazuri. Katika mfungo wetu tunaambiwa tuache, tuanze kuishi vizuri, tuanze kuishi vizuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ondoa kamba za utumwa.
Acha kufanya maisha ya watu kuwa dhulumu. Hata kwenye familia zetu unapata pengine ni baba anaangalia hawa watu wengine kama watumwa, anawatreat kama slaves, kama watumwa. Hawezi peana chakula ila hali ako na pesa. Au kama ni mama, chakula iko lakini hawezi pikia watoto ama hawezi waruhusu wapike. Anasema hivi, unatesa watu kwa nini? Mbinu yote, njia zote ambazo unatumia kufanya maisha ya watu kuwa magumu, wakae kama ni watumwa. Siku ya leo Mungu anasema tuachane. Mungu anasema tufanye nini? Tuache. Mungu anasema tuache. Kwa hivyo kila mmoja wetu tunajiangalia, angalia kwenye sehemu, hata mahali pa kazi, mahali pa huduma, kuna watu wanaamua tu kutunyanyasa, kufanya watu waishi maisha ya utumwa. Nini mbaya na sisi? Na ila hali huyo ndio mtu anajifanya amefunga sana, alifunga kuanzia siku ya mwisho, atafungua, atasema tu kama ni siku ngapi, atasema tukishamaliza siku mimi naongezea zingine. Kuwaachia huru wanaogandamizwa. Unakutana na mtu anagandamizwa, unakutana na mtu amefanyia vitu vibaya, na wewe pia unaongeza mengine. Na wewe pia unaongeza mengine. Na kuvunjilia mbali udhalimu wote, aina yote ya dhuluma ambayo tulikuwa tunafanyia watu, ambayo ulikuwa unafanyia watu, ni wakati wa kuachana nayo na kuheshimu mwanadamu. Tuache udhalimu. Tuache udhalimu. Watu wananyanyasa watu sana. Watu wananyima watu haki. Watu wanafanyisha watu kazi ambazo hawawalipi. Watu wanakufanyia tu kitu ambayo unajua haitakupa amani. Wanataka ukose amani. Wanataka ukose amani kabisa. Wanakudhulumu kiroho, wanakudhulumu kifedha, wanakudhulumu kijamii, wanakudhulumu tu kwa mipango njia nyingi. Ujue unapodhulumu mtu, unapomnyanyasa mtu, unapomtesa mtu, umekataa kuheshimu ule mfano ambao Mungu alituumba ndani. Kwa sababu Mungu hakutuumba tuwe wanyanyasaji, tuwe watu wa kutesana. Bali anataka tuishi vizuri, tuheshimiane, tuheshimu ule mfano wake Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba ndani yake. Kwa hivyo usidhulumu wenzako. Na usifanyie wenzako mambo ambayo sio. Tumsifu Yesu Kristo. Usifanyie watu mambo ambayo sio. Heshimu wenzako. Heshimu wenzako. Jiulize kila wakati unapofanyia mtu kitu kibaya, unapofanyia mtu kitu chochote, je, hata mimi ningekubali, ningefurahia nikifanyia vile nafanyia huyu mwingine?
Ningefurahi ama ungefurahi? Ungesikiaje? Ungesikiaje ukidhulumiwa? Ungesikiaje ukikopesha mtu pesa zako na akatae kukulipa? Ungesikiaje? Ungesikia vibaya. Sasa na wewe mbona unataka mwenzako asikie vibaya? Ama unataka kufanyia mwenzako hivyo? Tendea mwenzako mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako. Nasema mikono ya ukarimu. Kwenye huu msimu wa Kwaresma, tuwe na mikono ambayo ni mikarimu. Mikono ambayo hautakula na ubakishe chakula na jirani yako analala njaa. Na jirani yako hana unga. Na jirani yako hana chochote katika mikono. Hautafanya hivyo. Kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao. Karibisha watu. Sasa unapata watu wakiwa mjini, mjini ni vigumu watu kukaribishana. Lakini kwa sababu tuko kwenye mfungo, kwa sababu sisi tunajua vipengele za kuishi, vipengele za kimungu, tutakaribisha watu. Tutawapa mahali pa kulala, tutawasaidia chakula ili Mungu atubariki zaidi. Kuwavalisha wasio na nguo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi hawana nguo huko nje. Nguo za ukweli za kuvaa, na pia nguo ni heshima. Kuna watu heshima yao kama mwanadamu watu wameiondoa, wamewasingizia mambo, wamewadanganyia vitu, wamewekelea vitu ambazo hawajafanya. Hizo vitu zinakuja zinaondoa heshima ya mtu, ni kama mtu ako uchi. Jamani, wenye mdomo, watu wa kusengenya, watu wa kudanganyia watu vitu, mnafanya watu wanakaa uchi. Unaweza pata watu wanakutangaza kwa vitu ambazo hata hujaisikia, hata hujui. Itakuumiza. Umefanya mtu akae uchi. Tusio watu aina kama hiyo. Tukipata mtu kama huo, tunamvalisha nguo, tunaongea vizuri, ongea vizuri kuhusu watu wengine. Acha kuongea vibaya juu ya watu. Huyu anazurura zurura tu, huyu nini, huyu hajui kitu. Hatujui Mungu ana mpango gani juu ya kila mmoja wetu. Sasa unapokutana na watu kama hawa wenye hawana nguo, ni jukumu letu kuwavalisha nguo. Tumsifu Yesu Kristo. Inasema kuwavalisha wasio na nguo bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu ambao ni wazuri sana kusaidia watu wa nje, lakini hawataisaidia ama hawajaisaidia ama hawezi saidia watu wa ukoo wao, jamaa zao. Mungu ametukumbusha siku ya leo. Watu wanajifanya wako charitable huko nje kusaidia, kujenga, kufanya nini, vitu vingi, lakini watu wao wa ndani hawawasaidii hata kidogo. Hawawasaidii hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hawasaidii hata kidogo. Neno la Mungu linasema mkifanya hivyo mtang'ara kama pambazuko. Tunataka tung'are, basi tuwe na mfungo mzuri. Mfungo ambao utabadilisha maisha ya watu. Tutang'ara. Mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Kumbe funga vizuri, tenda mema, inua maisha ya watu wengine, magonjwa yakija yataponeka haraka, yatapona haraka, yatakuachilia haraka. Hayataendelea kwako, utapona haraka. Mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Matendo yenu mema yatawatangulia. Yaani matendo mema ambayo mnatenda yatawatangulia kila mahali. Nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu.
Yaani matendo yenyu mema iko mbele, alafu Mungu anatulinda kutoka nyuma na utukufu wake. Hakuna wa kutuchezea, hakuna cha kutuharibia maisha kwa sababu Mungu anatulinda. Ndipo mtakapoomba nami Mwenyezi Mungu nitawaitikia. Tukifanya hivyo, tukiomba, Mungu atatuitikia. Mtalia kwa sauti kuomba msaada, nami nitajibu niko hapa. Yaani Mungu yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kutubadilisha, yuko tayari kuinua maisha yetu. Atasema hatajificha, niko hapa. Tunataka Mungu atuitikie, tuwe na mfungo mzuri. Kama mkiondoa dhuluma kati yenu, mkiacha kudharau wengine na kusema maovu. Madharau na kusema maovu tukiacha, mkiwapa chakula kwa ukarimu wenye njaa. Sio tu kuwapa chakula, unawapa chakula kwa ukarimu. Mkitosheleza mahitaji ya wenye dhiki, mwanga utawaangazia nyakati za giza, giza lenu litakuwa kama mchana. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni mambo makubwa ambayo kila mmoja wetu anatamani. Jamani, mfungo ninaotaka mimi ni huu. Wana Padre Pio, nimeambia kuna aina nyingi ya mfungo, lakini mfungo ambao Mungu anataka ndio huu tumejifundisha hapa. Kusali, kutenda mema, kujali maslahi ya watu wengine, kulisha watu, kuwapa watu chakula, kuwavalisha nguo, kufungua watu, yaani samehe watu. Samehe watu. Unapowasamehe watu, dhuluma ziishe, tusimame na kanisa, tutenge muda wa kusali. Tusiwe watu wa majivuno kujionyesha kwamba unataka kila mtu ajue kwenye mtaa kwamba umefunga. Unataka kila mtu ajue kwamba unasali. Unataka sijui nini. Hapana. Mfungo ambao utaongozwa na matendo mema. Tenda mema, soma neno lake Mwenyezi Mungu. Sameana na watu, saidia yako angalau mtu, simama na sadaka yako. Na niwaambie vipengele ni vitatu za Kwaresma: prayer, sala, fasting, kufunga, almsgiving, kutoa sadaka. Tushikilie vipengele vitusaidie katika kumfuata Mungu na katika tuombe tu Mungu atuweke vizuri. Tuombe tu Mungu tushike hii aina ya mfungo ambayo Mungu anataka tuweze kufunga. Tukiishika mambo mengine itaendelea vile vile vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba unatenda. Nakushukuru kwamba unaongoza maisha yetu. Mungu, tunaanza mfungo kama Wakristo wa Katoliki, tunaanza mfungo kama wana Padre Pio. Mungu, umetuonyesha na kutufundisha ni aina gani ya mfungo unataka tufunge. Mfungo ambao utainua maisha ya watu, mfungo ambao utaleta baraka katika mikononi mwetu, mfungo ambao utabadilisha maisha yetu, mfungo unainua maisha za watu, sio kugandamiza watu, sio kufanya watu wakae Kuwafanya wakae maskini zaidi, wakae wakiumia zaidi, sio kudhulumu watu. Mfungo ambao unatufungulia baraka katika maisha yetu. Naomba Mungu kama wana Padre Pio tunapoanza mfungo, Mungu tembea na sisi, tembea na sisi katika sala, tembea na sisi katika kufunga, tembea na sisi katika kutoa sadaka. Tuwe watu wa kutenda mema, tuwe watu wa kuinua jina lako, tuwe watu ambao tutakapomaliza siku za mafungo, tukiingia kwenye Pasaka, tuingie kwenye Pasaka tukiwa tumeamuka kiroho, tukiwa tuko vizuri katika maisha yetu ya kiroho, tukiwa tumeimarishwa kiroho na kimwili. Damu takatifu Yesu naomba ikafanya kazi. Tunapofunga na kusali, Mungu na naombea wana Padre Pio neema ya kufunga na kusali na kutoa sadaka. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tuombee neema ya kufunga ili tuweze kusali na kusonga kwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, tuombee nguvu kutoka kwa mwanao Yesu Kristo. Endeleeni kupokea uponyaji wa mwili na roho, endeleeni kupokea baraka nyingi katika mikono zenu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki na watakieni mfungo wenye baraka. Tutembee pamoja tukifunga na kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana na mbarikiwe.